Moja.
Hey! Hii hapa. Eka hii. Faster faster ama tutangoja tena 3 years?
No. This is first of all, hii naweza sema hii saa Mwende hata unaweza icheza kila wakati usema Sosuun, ulisema utanyamaza, ndio hii hapo ulisema. You know the thing is nimestarve my fans so much. I'm really really sorry. Hii yani na apologize, I'm so sorry. Every time uko Sosuun aki please. Yani mimi naona nika hutaki kutupea ngoma nini nini and they love me and then nimewakalisha for hizo 2 years without any music. But trust me, this is just the end of it. I'm not gonna do that. Though I'm not a robot, itafika mahali but I'm going to give them music back to back.
Ah, jamani.
Unajua Kenya, wacha tuseme hiki kitu. Msanii akinyamaza tu hivi kidogo na ametoa ngoma 2 months ago 3, umenyamaza, umenyamaza. You see, they are human beings.
Lakini si ni ukweli utakuwa umenyamaza.
Sometimes they sit down and lakini si unajua lazima mtu apate inspiration, unajua, because in our country albums don't sell as much hivyo, so artists lazima watoe hivyo single single single, give them a space, Mwende. That wajanyamaza wanakuwa inspired, maybe they are working in the studios.
Hey. Uh-huh. So what have you been working on?
Yeah, you have to ask. I've been working on some dope dope collabos. I can't say any now, but ni Kenyan collabos.
Tukikupea hii 5000 utatuambia.
Lete lete uone sahi.
Ah, Clemmo basi tupatie msichana.
Afunguke.
Ai, kama kolabo za
Umeona venye imetoka?
very fast hata huku nanio. Alright, sawa sawa. So kolabo umezifanyia kazi na tutarajie kwa hiyo.
Kabisa.
Okay. So watu wakufuatilia vipi though?
Watu wanifuatilie, find me on Twitter, ni follow @Sosuun, Instagram @Sosuun, Facebook Sosuun Jipuka. I love you guys so much. Nataka support yenyu sana mafans wangu. They are everything. You mean everything to me. As long as you people love what I'm doing, I'm good. All the Kenyan DJs, big up sana DJ Young in the house. All the Kenyan DJs when you wanna play our music, please, please, please keep on playing. Hata kama si ya Sosuun, keep on playing Kenyan music. It's good for all of us industry players. We need each other. Manzi moral.
Ikitokea Kenrazy anataka kumwoa mke wa pili, utafanyaje?
Hey!
Hey! Jesus.
Next question.
Watu wawili. Hey! Clemmo.
Clemmo hajabadilika, ananijaribu.
Lucky. 2 years.
Ananijaribu.
Watu wawili ambao lazima kila siku wapigie. Nani?
Napigia mamangu, napigia sistangu.
Nguo gani uweze kuvaa maishani mwako kabisa hata itokee nini?
Ati nini hiyo?
Nguo gani uweze kuvaa kabisa?
Ai, hakuna, hakuna.
Hakuna huyo.
Mimi hakuna.
Kila nguo unavaa.
Kwanza hata nataka kujaribu outfit ya Wakorino.
Hey! Hey!
Sijawahi. Unajua yani nakaa mchezo yani, ilikuwa juzi nilikuwa natembea hata na rafiki yangu hapa. Nikaona dem fulani hapo Mkorino, yani nguo yake alikuwa ameipiga pasi vizuri na hicho kitambaa, nikasema, ai, mbona amependeza hivi? Sijajaribu lakini naweza jaribu.
Wajua
Shout out to all the Wakorinos manze, the outfit is lit.
Sosuun na Muthoni Drama Queen.
Wanaweza zipiga tu.
Akorino outfit is
Yaani si ngumu.
Ah, yoyote wanapiga tu.
lit.
Mambo matamu matatu unapenda kumwambia, Kenrazy mpenzi wako.
Nakupenda. You are a strong man, always look forward, usiangalie chini. And you, babe, you're just a great dad. Mungu mwambie hivyo kila saa.
Twende kazi.
Mara mwisho kulia ilikuwa lini?
Hey.
Mimi yani mi yani mi na mulia by the way. Naweza tu yani vitu nikiwa worried na stuff, you know there are some people, no wonder nimekuambia if someone upsets me, hata iwe tu hapa around right now the way I'm working.
Hata leo.
Nashindwa cha kufanya yani. Naweza enda hata kwa washroom na then I will not talk about it. Niki drop tu hivi my tear, that's it. I will not confront you.
Sasa hiyo mara ya mwisho ni lini? Leo.
Mnataka kunifuta hivi machozi.
Ah, tuko hapa jamani, Clemmo yuko hapo, Young yuko hapo.
Ah, leo sijalia,
Alafu akitoka show na Kenrazy hapo nje. Wajua vile watoshana mtapigwa makumbo. Haya, nani ni mimi?
Mhm.
Mwanao akiwa mkubwa ungetamani awe nini? Sasa mwanao sijui ni yupi.
Mwanangu Kenyana, such a beautiful girl.
She's very smart. She always actually tops in her class, always.
Mhm. Mm.
The funny thing, yeye hata music sioni anapenda, lakini she's such a good athlete.
Mm.
She's gonna be a champion.
Ah.
She's gonna be a runner.
Mm.
She runs every day. She trains every day.
Oh.
She's gonna be a champion. She runs so fast.
Okay.
Yeah.
All right.
Kitu cha mwisho ulinunua ukajutia ilikuwa nini?
Yeah. Wa. Sidhani kaa nimekuwa like very very lucky hizo nilinunua outfit fulani. I paid for it for a custom made, lakini venye ilitengenezwa, yani sikuipendelea hata sikuitumia.
Mm. I can only imagine. Vile ilivyotokea na vile ulivyompatia design vilikuwa vitu viwili tofauti sana.
Nakwambia, wacha tu niseme Akorino outfit is lit.
Ni mimi msanii wa kiume kando na Kenrazy ambaye huwezi kabisa kuogopa kulala naye chumba kimoja.
Siwezi ogopa kulala naye chumba kimoja kwa sababu naweza Timi.
Mm. Simi.
Simi.
Tunaweza kaa na Timi hadi yani Timi is a very good friend of mine.
Mko related labda?
Watu wajui mi na Timi tumeenda the same school. Mi na Timi we struggle ya muziki kuperform chuo, we've been together. Yani no wonder yeye yani mi si
Clemmo huyo ndo mtu alikuwa anadhani utamwogopa zaidi.
Wewe unafikiri hawezi?
No, Tim is such a good guy. Unaona? As in, he's very talented, very very talented. Na mimi nabambika sana.
Wembe mtupu yule. Wembe mtupu yule.
Nikiona venye yani everything he's doing, mimi nam big up kabisa.
Sawa, tumalize.
Ay jamani.
Mwende, the questions are done.
Wembe. Bado kuna ya mwisho.
Vitu gani upendi kabisa ama huwa vinakuchukiza sana ukisingiziwa? Yaani unasikia tu unashindwa, watu mbona yani nifike mpaka hapo.
Ati anybody who thinks I'm not a good person.
Mm.
Yani hiyo kitu, yani mimi as long as someone is kind, yani mimi I'm very generous.
Inakukwaza.
I love people. Friends wenye wako karibu na mimi, hata iwe nini, hata tukwazane whatever way, anything that I know about you, you will never hear it kwa mtu mwingine. You know, like how many people wakikosana na mtu unapata ati whatever they knew about you, it's everywhere. It's like, yani I just love good people.
All right.
Yes.
Shukran sana kwa kuja Sosuun.
Kabla umalize Mwende, I need to shout out someone.
Please do.
I need to big up sana at the band. They came through in my video.
Okay.
Yani niliwapigia tu, you know, they're stars na sikuwa najua ati wanaweza come wapi. Yani those guys did an amazing job.
Mm.
I can't even tell.
Are they on the video?
Yeah, they are. You haven't watched my video.
Chukua security, niite security jamani. Sasa nataka kunimaliza.
It's a fight. Mnasikia? Yaani hujaona video yangu?
Ani wale akikupiga. Acha nikupige kichwa. Acha nikupige sasa mko. Thank you mama, jamani.
Oh, I'm so pleased, man.
Please do not get lost on us like that again.
Ah, kiasanti Mwende.
Tuko mbele pamoja.
First of all, naitwa Sosuun, ukipenda niite Mr. Tycoon. Walinipenda wakaniita queen, sitoshe wakanivisha crown. Sana manuva nikiangusha inasonga, wanapush paka disna inagonga. Niko masaa TikTok kama mbota, hupati mboga juu natoa vitu bogus. Kijana sikiza habari ya mjini, ukizubaa utanyonyona majini. Oh, si majini ni mabinti fulani, ujipate mashambani mali yako rehani. Vipi watu wangu, this is Sosuun aka the main chick na nimechill ndani ya Radio Maisha na Clemmo na Mwende, au vipi?
Tuko mbele pamoja.